Katika kipindi cha Ujima leo hii tukiangazia sheria kama kawaida, mgeni wetu ni wakili Becky Arunga Omondi, kama sijakosea. Yaani nimesema ni kama nataka kukupa zawadi.
Naam, kabisa.
Becky Arunga Omondi, karibu sana.
Nashukuru.
Leo katika masuala ya sheria ama ukumbi wetu siku hii ya leo tuangazie ile hali ya kutiwa mbaroni. Ni wakati gani mtu anapaswa kutiwa mbaroni ama kutiwa mbaroni ni nini? Wacha tuanzie pale kwanza. Kutiwa mbaroni ni nini?
Kutiwa mbaroni ama jambo ambalo linaitwa arrest ni ule wakati ambapo mtu anakaza kuenda kwako ama anazuia kutembea kwako, anazuia your freedom of movement.
Anazuia ama
Kwa hivyo kisheria kila mtu anafaa akona freedom of movement, lakini unapotiwa mbaroni ambapo unashikwa kufanyiwa arrest ni kama mtu anakuzuia. Kwa hivyo ungetaka kwenda pahali lakini amekuzuia. Kwa hivyo hiyo ndo tunaita arrest. Naam.
Kwa hivyo kwa ufupi, kuna uwezekano hata nyakati zingine tunawaarrest wapendwa wetu pale nyumbani.
Naam, kwa kuzingatia kwa ukubwa wake. Unaona pengine kuna watu wanawekwa under house arrest, umefungiwa mlango wewe mtoto, umeambiwa mama ameenda mkutano na anajua wewe ni mtukutu, hataki utoke kwenye nyumba, anafunga. Hivyo umekuweka house arrest. Lakini hiyo si kama ile ambayo tunataka kuzungumzia katika ukumbi wa sheria.
Nani ana uwezo? Nani amepewa kibali ya kutia mbaroni?
Nashukuru sana. Kila mtu, kila yeyote anaweza shika mtu na kumtia mbaroni, lakini hatimaye raia anapokuleta kwenye kituo cha polisi, kuna polisi ambaye atachukua obligation ama jukumu ya kwamba yeye ndiye amekushika.
Kwa hivyo kwanza hata raia anaweza akakutia mbaroni.
Raia anaweza kushika vile unapata mtu akifanya makosa na kituo cha polisi liko mbali, huwezi kuwapata kwa wakati huo, na ukisubiri mtu anaweza kutoroka. Kwa hivyo utamshika alafu mpeleke kwenye kituo cha polisi. Alafu kitu kizuri ni kwamba siku hizi kuna nyumba kumi, alafu pia kuna machifu, kuna wazee wa mjiji ama mtaa. Kwa hivyo hao wanaweza kukusaidia kwa urahisi kuhakikisha kwamba umekutana na polisi na akakusaidia kuhakikisha kwamba kushikwa kwa ule mtu kumekamilika. Naam.
Kwa hivyo raia anaweza kukutia mbaroni ama kukushika unavyosema, na polisi pia ana huo uwezo. Yeye umesema kwa ufupi kwamba amepewa kibali, anakubalika kisheria.
Naam. Kisheria kabisa.
Kwa hivyo huyu raia anapokutia mbaroni, ni yapi anapaswa kuzingatia? Maanake polisi wamefunzwa, wameambiwa ukimshika huyu utamshughulikia hivi ndipo mwende naye. Ni nini ambayo raia anapaswa kufahamu kwamba ninapomshika huyu ninapaswa kuzingatia vipengee fulani fulani?
Wakati raia anashika mtu, raia mwenyewe asifanye hatia wakati anashika mtu kwa vile amefanya hatia. Ni kama ile tunaambiwa kwenye Biblia kwamba unatazama kile kilicho katika macho ya mwenzako na unasahau yako mwenyewe.
Kibanzi, unasahau boriti.
Kwa hivyo unaposhika mtu kwamba amefanya hatia, hakikisha kwamba wewe mwenyewe hujafanya nini?
Okay.
Hatia.
Unamzaba makofi mara mbili tatu.
Usimzabezabe makofi, usimchape, usimpige na kumuumiza. Kwa nini? Kwa maana anapofika kule, yeye pia atakuwa ni kama mlalamishi. Anaandika ripoti na kusema, naam, nimekubali nimeshikwa, lakini nilipokuwa nashikwa huyu fulani alinipiga akanijeruhi vibaya. Kwa hivyo wewe pia uliyempiga aliyeshikwa unaweza funguliwa mashtaka ya kupiga na kujeruhi.
Mashtaka.
Kwa hivyo inahitaji uwe umemshika tu ili umpeleke kwenye kituo cha polisi, lakini si umpige, umzabe makofi, umfanyie vitendo vinavyodhulumu haki zake kama binadamu.
Unajua?
Naam.
Umesema kwamba usikiuke haki zake. Huyu mshukiwa anaposhikwa naye pia ana haki.
Kabisa kabisa.
Nadhani unaposhikwa umepoteza haki zako sasa.
Hakuna anayepoteza haki kwa vile tu ameshikwa. Nimesema kwamba unaweza shikwa na raia ama unaweza shikwa na polisi. Lakini wakati umefika kwenye mkono wa polisi naye akakushika na amejichukulia jukumu la kukushika, kwanza kabisa lazima akuelezee sababu ya kushikwa kwako kwa lugha unayoielewa.
Anielezee.
Akuelezee, akwambia Chacha, umeshikwa kwa shtaka la kumbaka mtoto ama kumnajisi mtoto. Kwa lugha ambayo unaelewa. Namaanisha nini?
Ikiwa kwenye kituo cha polisi anazungumza lugha usioelewa, unahitaji kupatiwa mtafsiri ama mkalimani akuelezee.
Hapo ni wapi? Kenya hii?
Hapo naam, hapa Kenya hii yetu kwenye kituo cha polisi kuna mkalimani ambaye ni polisi mwenzako, polisi mwenza, ikiwa anaelewa hiyo lugha atakuelezea ni shtaka gani haswa umeshikwa kwayo.
Kenya hii?
Kisha atakueleza kwamba una haki ya kunyamaza kimya. Ni haki ambayo haki ya kunyamaza kimya.
Haki? Aha.
Umeshtakiwa lakini una haki ya kunyamaza kimya. Sababu gani? Chochote ambalo unazungumza laweza kutumika dhidi yako kwenye mahakama. Kwa hivyo ni vema unyamaze.
Kwa hivyo nikinyamaza nitapata usaidizi wapi?
Kwa hivyo kwanza hatujafikiria hapo, tunasema kwamba umeshtakiwa, una haki ya kunyamaza.
Maanake nimenyamaza kimya.
Kwa nini unaambiwa una haki ya kunyamaza?
Kimya.
Kwa vile kuna askari ama mtu ambaye anaweza jaribu kuzurutisha uzungumze kuhusu sababu ya kushikwa kwayo, na inaweza kuwa ni kudhulumu ama kukiuka haki yako. Kisha unaambiwa una haki ya kupata wakili
Kukuwakilisha.
wakili ambaye unapenda we mwenyewe.
Sina hela.
Hatujafikia hapo, lakini kwa wakati huo sisi hatutakuchukua wakili tukupe wakili tukwambie huyu lazima awe wakili wako.
Unajua kuna lazima umpende wewe.
Lazima umchague wakili uliyechagua mwenyewe. Lazima ambao una haki ya kumchagua huyo wakili. Kisha ikiwa unataka kuzungumza kwa kibali chako, una haki ya kutolazimishwa kuzungumza kuhusu kesi ama kutoa confession. Unajua kuna mtu pengine ameshikwa na uoga, anataka tu azungumze, lakini una haki ya kutozungumza. Na unapotaka kuzungumza, kuna pia sheria lazima ifuatwe kama unataka kuongea kuhusu hiyo kesi yako.
Lakini nimeona mara mingi wale washukiwa wanapoenda pale kotini, anashurutishwa yule polisi anakutishia na kuambia zungumza.
Kotini, kwanza tuko kwenye kituo cha polisi, hatujafika kotini. Tuko kwenye kituo cha polisi ambapo umeshikwa, umeelezewa haki zako.
Kituo cha polisi anakuambia zungumza, anakushurutisha.
Kwa hivyo ndo tunakwambia kwa sababu hujui.
Ikiwa unajua utawaambia ninachukua haki yangu ya kukimya.
Ukiwa unajua utaambia mimi nina haki ya kunyamaza na kukimya. Kwa hivyo lazima kila mtu aelezewe haki. Alafu kitu nyingine,
Na hawapaswi kukuchapa, kukuzaba viboko kwamba na
polisi anapokuzaba viboko, anapokuchapa, wewe enda piga ripoti, omba OB namba. Wewe pia umekuwa mlalamishi kwa sababu umepigwa. Sheria hairuhusu mtu yote kukiuka haki yako. Kwa hivyo lazima uelezewe mashtaka yako wakati umeshikwa, uambiwe ni sababu gani umeshikwa. Kisha unaposhikwa lazima upelekwe hayo ambayo nimeyasema unaambiwa. Yaani lazima uambiwe kwamba umeshikwa sababu hii, una haki ya kunyamaza na kuchagua wakili unayependa, kwa vile yote ambayo utakayozungumza yatatumiwa dhidi yako. Yale ya vitendo ni kwamba lazima upelekwe kwenye mahakama kabla ya masaa 24 kuisha. Na ikiwa ni wikendi, kwa wakati mwafaka, ama ni siku ya holiday, utakaa mpaka ile siku ambayo siku ya kazi itakapofika, utapelekwa mahakamani.
Siku ya kazi. Unajua, nimeona mara mingi polisi wanapenda unapokosea unatafutwa wikendi ili angalau uwe pale Jumamosi, Jumapili, umeonja maisha ya korokoroni kidogo, ndiposa uletwe Jumatatu, na wanaifanya makusudi.
Lakini wako katika sheria, sheria imekubalia kwamba unaposhika mtu siku ya Ijumaa na siku ingine ya mahakama itakuwa Jumatatu, itabidi wamekaa nawe kituo cha polisi mpaka hiyo siku ya kazi.
Kwa ufupi ni kwamba ikiwa ni siku ya kazi wazidi ya masaa 24 wanapaswa,
Kama ni siku ya kazi hawafai kuzidi masaa 24. Ndiposa unapata kwamba wakati mwingine uchunguzi haujaisha na mtu ameshikwa.
wakizidi wamekiuka.
Itabidi yule askari anayechunguza kesi awasiliane na kiongozi wa mashtaka, waende kwenye mahakama ili waombe muda zaidi ya kumweka huyu mtu korokoroni kabla ya kumpeleka kusomewa mashtaka yake.
Kotini sasa. Aha.
Alafu pia una haki ya kuhakikisha kwamba umesomewa mashtaka unapopelekwa mahakamani, ama kuelezewa ni sababu gani unaenda kuwekwa mahakamani kwa muda fulani kabla ya mashtaka kusomwa. Ndiposa unapata wengine, umesikia hata kwenye rununu ama kwenye redio ya kwamba kiongozi wa mashtaka alikuwa anaomba siku 14 akapewa siku 7, Alikuwa naomba siku 21 akapewa siku 10, na ili kuhakikisha kwamba uchunguzi umemaliziwa, kisha huyu mtu akaandikiwa shtaka la kumpeleka wapi?
Ikapunguzwa kidogo. Kotini.
Korokoroni. Na iwapo wakati huu hizi siku 24 ama 21 imepatikana kwamba yeye siye aliyehitaji kushikwa kwa kosa hili, ataachiliwa, kwa maana shtaka halijafunguliwa dhidi yake. Na tuliona hivyo tu majuzi katika mahakama yetu, kuna ule mtu alipata kushikwa akapelekwa mahakamani, lakini aliachiliwa tu bure.
Aliachiliwa mapema.
Naam.
Aliachiliwa mapema. Kwa hivyo katika vitendo umesema kuna kwanza upelekwe mahakamani chini ya masaa 24.
24 no.
Pili uhakikishe kwamba umesomewa yale mashtaka, umeyafahamu.
Umewashomewa mashtaka, na kama kuna mashtaka uelezewe ni kwa nini unazuiliwa zaidi. Naam.
Sasa nataka tuende katika pumziko kidogo. Tunaporudi, sijui kama umegusia zile haki za yule mshtakiwa, kama umezigusia zote, lakini ikiwa kuna yale ambayo bado haujagusia, naambia kwamba bado tuna dakika 2, kwa hivyo tunaweza tukaitumia.
Kuna haki ya mshtakiwa. Haki ya mshtakiwa ama yule aliyeshikwa ni kuhakikisha kwamba hajawekwa pamoja na wale ambao wako wameshasomewa mashtaka hadi wakapatwa na hatia.
Hawafai kutangamana.
Hawafai kukutana pamoja. Kwa hivyo like mtu namaanisha kwamba arrested person na convicted person hawafai kuwekwa pamoja. Kwa maana tunasema kwamba mtu anahesabiwa kuwa innocent ama hana hatia mpaka mahakama itasema kwamba akona hatia.
Hana hatia.
Kwa hivyo ndio kwa maana tunasema kuna hizi haki ambazo lazima tuzingatie kila uchao. Tunasema mtu aliyeshtakiwa ana haki ya kuzingatiwa kwamba hana hatia mpaka mahakama itakapothibitisha kwamba ana nini?
Hana hatia.
Hana hatia. Ndipo tena tunasema ya kwamba mtu anaweza kukukosea alafu mpeleke mahakamani, lakini kulingana na ushahidi ambao umetokea mahakama iseme huyu hana hatia. Haimaanishi hakukukosea, lakini ni vile tu mahakama imeangalia ushahidi uliotolewa na ukaona kwamba haina uzito, kwa hivyo anaachwa huru.
Haina uzito. Unajua mwelekezi wetu ameweka alarm, kwa hivyo nimeisikia ikiitisha. Tunapumzika mtazamaji, usiende mbali, tunarudi katika muda usiokuwa mrefu. Nyakati zingine mtu anakukosea, alafu unasikia kwamba mnaitwa, unaambiwa kwamba hasa tuna kikundi cha watu tunataka uweze kuja kutambua yule ambaye alikukosea. Je, inapotukia hili ni yapi ambayo wewe unapaswa kufahamu ili uweze kusaidika unapoenda kumtambua aliyekukosea? Tutakuwa tunasema haya na mengine mengi katika sehemu ya pili. Usiende mbali.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno lilikuwa kwa Mungu, na neno lilikuwa Mungu. Ah, maneno ya thamani kuhusu mkombozi hupatikana katika neno. Ni jambo la kutamausha kwamba kuna tafsiri mbalimbali na hata mafundisho potovu kuhusu neno la Mungu. Swali ni je, kweli ni ipi? Ni kwa nini tuna tafsiri mbalimbali za neno lake Mwenyezi Mungu? Tutajifunza kweli kivipi? Kipindi cha Jibu kwa Mashaka kipo kwa ajili yako. Kwa neema yake Mwenyezi Mungu, hiki kitakuwa kipindi cha kukuwezesha kuyajibu maswali ambayo yalikuwa yanakutatanisha kuhusu maandiko. Na Yesu anatamani tuweze kujifunza kwa dhati kumhusu na tuokolewe. Jumuika nasi kila Jumamosi saa 1 hadi saa 1:30 kwenye Hope Channel Kenya upate kujifunza zaidi.
Karibu katika sehemu ya pili mtazamaji. Ni kipindi cha Ujima, tunaangazia masuala ya sheria na mgeni wetu si mwingine bali ni wakili Becky Arunga Omondi, ambaye unajua kuna jina la tatu ambalo tunaitana tu mimi na yeye. Ndio anatusaidia kuweza kuchanganua masuala ya siku hii ya leo. Nilikuwa nimekuambia kabla tuende katika pumziko, nyakati zingine tukio linatukia kisha unaitwa unaambiwa kuna watu ambao tumewatia mbaroni, tunaomba kwamba uweze kuja kumtambua ikiwa yupo yule aliyekukosea.
Sijui kama kuna yale ambayo unapaswa kufahamu ili unapokwenda pale usiende ukakosea kesi yako ikatupwa nje. Manake mara mingi nimeona kwamba watu wanapoteza kesi zao kwa sababu ya kutofahamu. Pengine ni jambo dogo tu ambalo ikiwa ungepata ufahamu mapema ungerekebisha na ungetenda kulingana na sheria. Kwa hivyo acha tuitupie wakili wetu, hebu tuelekeze, nikiitwa pale ni yapi napaswa kufahamu?
Nashukuru sana. Pengine mtu anajiuliza ni sababu gani kesi inatupiliwa kwa jambo dogo dogo. Ni sababu ya kwa masuala ya criminal justice, lazima kesi ikuwe proved beyond reasonable doubt. Sijui hiyo itasemaje kwa Kiswahili, lakini lazima ifikie ile kiwango ya kwamba hakuna swala lingine ila ya kwamba huyu ndiye alitenda tukio, alitenda hiyo tukio.
Unajua nimesikia wanasema threshold.
Lazima ikuwe beyond reasonable doubt. Ndiposa usiwe na mtu ambaye hajatenda hilo kitendo pale rumande ama pale kwenye jela. Afadhali uwe na huyu mtu aliyetenda kitendo nje, lakini asiwe na mtu ambaye hana hatia kule kwenye jela.
Amewekwa ndani.
Naam. Ndiposa unaposema kwamba unapoenda kutambua ule ambaye alikukosea. Si kila siku tunakosewa na watu tunaowajua. Haswa tukiangalia wizi wa mabavu, mara nyingi unapata umekosewa na yule usiyemjua. Watu wanakuja kwako, pengine ni usiku na hauwajui, huwafahamu, lakini kuna jambo moja ambalo umejua ama umeona kulingana kuhusu hawa watu, sivyo? Unapata kwamba wakati unaenda kupiga ripoti unasema jana usiku kuna watu walikuja kwangu. Mmoja alikuwa na nywele dhidi ya rasta na alikuwa amevaa Marvin pengine ama kofia nyeupe ama kofia ya aina fulani. Mmoja alikuwa na jicho lake limeondoka, ni kengeza.
Kengeza.
Ama mwingine nilisikia wakizungumza wakisema kuja hapa. Ama nilisikia sauti.
Nikishika sauti.
Ama mwingine alikuwa anatembea na mguu wake ni kama ni kilema kidogo kidogo. Kwa hivyo unatambua yale mambo mengine ambayo unajua kuhusu hawa watu, kama isipokuwa jina ambalo pengine ufahamu ama pengine hujawaona. Kwa hivyo unapoandika hii maneno haya kwenye ripoti yako, polisi anayechunguza anaweza enda pengine ashike watu fulani. Na inaweza kuna uwezekano ya kwamba mmoja ambaye ameshikwa ni wale ambao walikuja kwako. Kwa hivyo kuna kitu inaitwa ID parade ambayo itafanywa, kwa maana kabla tuende mahakamani lazima tuwe na mtu na itabidi tumemtafuta, tumtafute na tumtambue.
Kwa hiyo tunapaswa kumtambua.
Tutafanyiwa kitu kinaitwa ID parade. Kwa ID parade polisi wanajua jinsi ya kuifanya. Wanaambiwa waweke watu 9 ambao wanatoshana pengine kwa umri ama kwa maisha. Kama ule mtu alikuwa ni mtu ambaye ni fukara, usije ukaleta mtu tajiri, utatambua kwa manguo yake kwamba huyu ni tajiri, sivyo? Kwa hivyo kama ni fukara unaita watu wanakaa fukara walio na nguo zilizochakachakaa. Isiwe unaweka mtu ambaye kumtambua itakuwa rahisi sana. Unatafuta watu ambao wanafanana ama wanalingana kiasi.
Kama ni kala rangi ya ngozi.
Uweke, usilete watu weupe peke yake, pengine ulete, kama ni watu ambao walikuwa na weusi walete walikuwa weusi. Usilete mmoja ambaye inakaa tu si huyu.
Usilete chacha na beki kwa kikapu kimoja.
Na kwa hivyo unaleta watu 9, kisha unaweka huyo mmoja, huyo ambaye anadhaniwa kuwa ni yeye, unamweka pale, unamchanganya asije, kwa sababu mtu mwingine anajua ule aliye mwisho kabisa ni yeye, aliye mwisho upande mwingine ama aliye katikati ni yeye.
Unamweka pale.
Kwa hivyo unamweka kwa njia ambayo si mtu atafikiria ama atahesabu apate ni huyu. Kisha ikiwa alisema kuja hapa, kila mmoja wao 9 atasema kuja hapa.
Atasema kuja hapa.
Na ikiwa ni watu watatu waliona hawa watu wakiiba, mmoja akiwa anatambua yule, wengine wawe wamewekwa mbali, wasikutane kabisa, ndio tuhakikisha kwamba yule anasema ukweli na si kwamba ameambiwa na mtu mwingine aseme jinsi anavyosema. Na huyu mtu ambaye anatambuliwa lazima awe na wakili wake ama mtu mwingine ambaye anapenda, rafiki ama nani. Lazima aambiwe kwamba kutakuwa na ID parade, unaweza leta rafikio ama wakili hapa. Na polisi anayechunguza kesi hafai kufanya ID parade. Ni polisi mwingine ndiye atafanya, ampeleke matukio. Yeye hafai kujihusisha na ID parade.
Wengi wanaogopa kwamba nikienda kutambua huenda akaniona na pengine akitoka korokoroni akanirudia ama akatuma wenzake wakanijia. Kwa hivyo kuna haki ya kuweza kumlinda huyu ambaye anatambua.
Nashukuru sana. Kitu ambacho kimefanyika vizuri ni kwamba watu tulitambua hapo awali ya kwamba watu wanapoitwa kama washahidi wanakataa kuja kotini, pengine wameogopa maisha yao ama pengine hawana fedha za kukuja mahakamani. Kwa hivyo watu wanapoogopea maisha yao, jambo la kufanya ni kuwasiliana na askari anayechunguza kesi na kumweleza kwamba maisha yako yako hatarini. Kwa hivyo atakuunganisha na kituo inachoitwa Witness Protection Agency. Watakusaidia kwa njia moja hadi nyingine kuhakikisha kwamba umeandika ushuhuda wako na utautoa, pengine kutumia video. Unakumbuka watu wanapoenda katika mahakama ya ICC, tulipata kuona jinsi mambo yalikuwa yanaelekezwa, lakini hatukujua ni kina nani, sauti inafichwa.
Sauti zinafichwa,
Hivyo ndo tunafanya katika mahakama zetu. Pengine mtu atatumia video conferencing, hahitaji kukuja hapo. Alafu baada ya kutoa ushuhuda wako, pengine bado maisha yako yako hatarini, Witness Protection Agency inaweza hakikisha pengine wewe pamoja na familia yako yote mmehamishwa kutoka Kenya, mkabadilishwa majina, mkapelekwa nchi nyingine.
inafanyika kabisa kabisa.
Inafanyika kabisa kabisa, hata waleo kuna watu wamefanyiwa na tunawajua, lakini kwa vile wao ni witnesses bado wako na hiyo protection, hatuwezi watambua hapa na kusema kwamba kama fulani alifanyiwa hivi, ya maisha yao yamo hatarini.
Maanake unatia maisha yake hatarini.
Alafu pili, kuna watu wanasema hawataki kuja mahakamani kutoa ushuhuda kwa maana hawana fedha. Lakini siku hizi mahakama inarudishia watu wanaokuja kutoa ushuhuda fedha zao walizotumia.
Haichukuliwi kama hongo hiyo.
Sio si hongo, ni kuhakikisha kwamba mtu anapokuja kusaidia sisi kupata haki, lazima tumrudishie.
Isiwe mzigo kwake pia.
Sio mzigo kwake. Amejitolea, ameacha kazi na watoto nyumbani na kila kitu ili ahakikishe kwamba haki imetendeka. Inabidi sisi tumsaidie kumrudishia.
Kwa hivyo kuna hiyo bajeti katika mahakama.
Kuna bajeti katika mahakama ya kuhakikisha kwamba amerudishiwa fedha zake.
Kuna ile mnaita charge sheet. Sijui lugha ya Kiswahili ni shtaka.
Hiyo ni shtaka. Na sasa tumezungumza, mtu amepiga ripoti, mtu ameshikwa, mashahidi wameandika ushuhuda wao, alafu askari anayechunguza ameona kulingana na ushahidi ambao nimeona hao wameandika, hatia inayojitokeza.
Inaandaliwa kivipi?
Kwanza pengine kama ni kupigwa ama ni assault amepigwa, ama grievous harm amepigwa vibaya. Pili, pengine ni unajisi ama kujaribu kunajisi. Pengine ni wizi wa mabavu ama kujaribu wizi wa mabavu. Kwa hivyo unaandika kulingana na jinsi sheria imeandika kama nini hatia. Na lazima uiandike hatia na sentence yake. Kwa hivyo unaonyesha hii ni hatia, na utakapopatikana na hatia pengine utafungwa maisha. Zote zina hivyo vipengee vyote viko hapo katika shtaka unayotayarisha.
Hukumu yake lazima iambatane.
Pia iambatane nayo. Alafu utaandika siku aliyoshikwa. Kwa sababu gani? Kwa maana katika katiba imeandikwa lazima apelekwe korokoroni baada ya muda isiyopita 24, sivyo? Kwa hivyo lazima uandike siku aliyoshikwa na siku aliyopelekwa mahakamani. Lazima uandike kama alishikwa na kibali ama warrant ama bila kibali. Lazima uandikwe kama yuko police station ama alipewa bail kwa polisi akaenda nyumbani, ama alipatiwa akalipa pesa fulani akaenda nyumbani akapewa siku ya kurudi mahakamani. Kisha hapo utapata kuandika ni akina nani ni washahidi. Kwa sababu gani? Mtu aliyeshikwa ama mtu anaposhtakiwa ana haki ya kujua wale ambao watakuwa ni mashahidi katika kesi yake.
Mashahidi ni akina nani?
Kwa hivyo unawaandika hapo pamoja na askari anayechunguza kesi. Na pia utapata kujua hii kesi ni ya kituo gani cha polisi.
Lazima kituo kiwepo.
Kimeandikwa yote hapo kwa charge sheet.
Huwezi wekwa Pangani alafu ukienda kotini iwe ni Kilimani.
Na lazima iandikwe, maana hiyo kituo cha polisi ndio ilipata ripoti yako. Kwa hivyo lazima iandikwe ni kituo gani cha polisi iliyotoka hapo.
Sasa
Kama mlikuwa watu wengi, ilikuwa ni watu watatu ambao wamekosa, wataandikwa hapo watu watatu. Becky Omondi, Lavet Chacha.
ndio swala langu ambalo nilitaka kuuliza ni watu wangapi wanawekwa katika yale mashtaka?
Uliza swali. Unapozingatia kuweka watu katika mashtaka, lazima tuangalie ni shtaka lipi. Ni wizi wa mabavu, sivyo? Walikuwa watu wangapi?
Walikuwa watu sita. Ilikuwa ni watu sita walifanya wizi wa mabavu katika nyumba moja kwa wakati moja. Naam. Kwa hivyo unawaweka wote.
Sio kila mtu ana mashtaka yake yameandikwa kando.
Ni watu walifanya tukio pamoja. Kwa hivyo inaitwa count one, shtaka la kwanza. Walikuwa watu sita wamefanya wizi wa mabavu, sivyo? Kwa hivyo unaandika wote sita. Kwa nini? Kwa sababu utatumia washahidi sawa kuhakikisha kwamba, kuonyesha kwamba ni hawa watu sita. Kwa hivyo unapowekea kila mmoja shtaka lake, utahitaji hawa washahidi wakuja kila mara mahakamani. Haitakuwa jambo sawa ama la dharura.
Nimeona wengine wanasema ukiweka watu wengi katika yale mashtaka kesi inachukua muda mrefu. Nilisikia jaji mkuu wakati fulani akisema mashtaka yanaletwa na watu wengi ndiposa kesi zinajivuta.
Naam, unaweza pata kuna haswa katika kesi za corruption unapata kwamba watu ni wengi ambao pengine nakuwa na shida kuona jinsi ambavyo kesi itaendelea katika mahakama. Lakini najua kiongozi wa mashtaka anashughulikia mambo hayo kuhakikisha kwamba ijapokuwa kesi ina watu wengi ambao wanaweza shtakiwa, anaona jinsi anaweza wapunguza kuhakikisha kwamba haki imetendwa katika kila kesi.
Kwa muda unaofaa.
Naam, lakini unapoangalia kesi kama wizi wa mabavu ama wizi ama kuua mtu, unapata lazima tu hawa watu sita ama wawe pamoja.
Wawepo katika mashtaka.
Na alafu kile ambacho mahakama watafanya ni kuhakikisha kwamba wakati wa kusikizwa hawa watu wanapewa siku yao wenyewe, na utahitaji kila mshahidi aje wamalizane kwa siku ngapi? Siku moja ama angalau siku mbili.
Muda wetu umekwisha. Sijui kama una neno la mwisho, mashauri kwa huyu mtazamaji ambaye anatutizama hii leo, haswa unapozingatia masuala ya wale washtakiwa. Swala letu ambalo tumekuwa tukizungumzia siku hii ya leo sio washtakiwa bali aliyetiwa mbaroni. Sijui ungependa kuwashauri.
Ni mshtakiwa na aliyetiwa mbaroni ni mtu sawa. Lakini jambo ambalo tunafaa kuzingatia kwamba kila mmoja lazima ajue haki yake. Leo ni mtu mwingine ameshikwa, kesho ni wewe, pengine ni mzazi ama rafikio. Lakini tambua ya kwamba unaposhikwa una masaa 24 kupelekwa mahakamani, ama lazima uelezwe kwamba una haki kuwa kimya. Usizungumze ovyo ovyo, kwa maana mambo ambayo unazungumza anaweza tumiwa dhidi yako baadaye. Kila mmoja wetu ajue haki zake ili asije akadhulumiwa na kupigwa na kuumizwa na wale watu ambao wanadhani wanatenda haki, kumbe hawatendi haki. Naam.
Haya, natumai kwamba umefahamu. Ikiwa haukuwa na ufahamu leo hii umejifunza. Basi tuweze kuwa wananchi wazalendo na pia tuweze kulizingatia yale ambayo tunafunzwa katika vitabu vyetu vya dini, ndiposa maisha yaweze kuwa mazuri, kwa sio kwako tu bali hata na wale wapendwa wako. Manake wakili wetu atatuambia baadaye kwamba licha ya kwamba una haki zako wewe kama mtu binafsi, nyakati zingine usipochunga haki zako huenda zikakiuka haki za mtu mwingine, na ikifika pale naamini kwamba hilo ni kosa.
Naam.
Haya, tukutane wiki ijayo tena, nitakuwa na kuandalia swala lingine na wakili wetu yuko pamoja nasi. Tutajifunza mengi, hivyo wataarifu nao wapenda kwamba kuna mafunzo mazuri ambayo tunakupa hapa katika kipindi cha Ujima. Anwani zetu tumekupa, tutumie swala lolote ambalo ungependa tuweze kuangazia. Kuwa na wakati mwema.